Na mtazamaji wa BHT Media, leo nipo katika kituo cha mabasi wilaya Nanyumbu hapa, na niko na wanangu kutoka pande hizi za Mangaka Nanyumbu. Ni kundi la Shizo na wote hapa watatu wamekamilika kama ambavyo unaona mtazamaji wa BHT Media, na moja kwa moja tutaweza kupiga story mbili tatu kuhusiana na uzinduzi ambao wamefanya video yao mpya ambayo inafahamika kama Mama Samia. Bana, mambo vipi wazee? Kama kawaida. Okay, moja kwa moja tuanze kuweza kujadili ile video yenu ambayo mmeizindua karibuni, kwa sababu imekuwa na tafrija kubwa ambayo ilifanyika.
Nikizungumzia ile nyimbo ya mama, sapoti kubwa. Kwanza tunashukuru viongozi wetu wa wilaya ya Nanyumbu. Pili tunamshukuru Mwenyezi Mungu. So video yetu ya mama imetupeleka mbali na sapoti imezidi kuwa kubwa, lakini ukizungumzia sapoti main kabisa ni viongozi wetu wa wilaya ya Nanyumbu ndio ambao wamefanya sapoti sana.
Okay, lakini vipi idea ya Mama Samia, nani ambaye alitoa? Je, ni meneja ama ni kati yenu nyinyi wasanii?
Ukizungumzia idea ya mama, idea ya mama ni Jizo. Jizo ndio ambaye katoa idea ya mama. In short wote tukaikubali, tukampelekea makolabo akaisikiliza akaikubali, wakaniletea Shizo hapa nikaikubali. Hivyo yani.
Okay. Lakini katika video yenu ambayo mmeizindua siku ile, katika maeneo ambayo mliyachukua ni miongoni mwa sehemu ambayo tumekaa hapa katika kituo cha mabasi Mangaka hapa. Lakini kwa nini mliamua kuchukua eneo kama hili kuweza kushuti ile video yenu? Nani alitoa ile idea na kwa nini yani mlifikiria kushuti eneo kama hili?
Kuhusu hilo mi nafikiri idea ilitoka kwa director. Ni idea kutoka kwa director, yeye ndo ambaye alishauri tuchukue clip hapa au tushuti hapa, kwa sababu tukizungumzia stendi hii yetu ya Nanyumbu au ya Mangaka inachukua uhalisia wa mambo ambayo mama ameyafanya kwa ajili ya Tanzania, umeona eh? Kwa hiyo ikaonekana kwamba ni vizuri kuichukua stendi kwa sababu tutaeleza direct kwamba kitu gani mama anafanya ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo idea ilitoka kwa director, lakini nasi pia tuliona ni jambo zuri tukasapoti, ikawa hivyo.
Ndio.
Yeah.
Lakini pia katika video ambavyo nimeitazama nimeona kuna kipande ambacho mlikuwa kama mko shuleni na mlikuwa na wanafunzi mmejumuika mnaimba pamoja. Nani alitoa ile idea?
Bwana, ile idea ambayo ilikuwa tuko na wanafunzi shuleni ni kweli. Ile idea tulitoa wote. Fanya safari ya kwenda shule moja ambayo inaitwa Nangomba. Sawa? Na ndipo tulifanya ile shoot.
Napenda sana nizungumzie maeneo ambayo imeshutia hii video, lakini pia kutokana na idea ya nyimbo yenyewe ikimzungumzia mama, lakini pia uchapakazi wa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia katika eneo ambalo nimeliona pia katika video yenu ni eneo la Mtambaswala, darajani pale, daraja la mpakani kati ya Tanzania pamoja na nchi Msumbiji. Kwa nini pia pale mliwaza kufanyia video japokuwa wasanii wengi huwa hawafikiri kwenda kufanyia pale video?
Katika hilo labda niseme pia ni ubunifu. Unajua siku zote mi nafahamu kwamba ili uwe msanii unatakiwa uwe mbunifu. Siku zote unatakiwa kufikiri kitu ambacho ni kipya, kwamba leta kitu kikionekana watu wa entertain nacho, lakini pia wafurahi kwamba umeonesha kitu fulani amazing, kwamba ni kitu ambacho labda serikali inafanya. Unajua ile daraja tukizungumzia, ile daraja ni mzuri, alafu naweza niseme kwamba ile daraja imeachwa achwa nyuma sana. Watu wanaonesha vitu ambavyo serikali inafanya katika taifa, lakini pia lile daraja limeachwa nyuma sana. Mimi sijaona video yoyote ambayo labda msanii ameimba wimbo katoa video alafu kachukua video sehemu ile. Kwa hiyo sisi tukafikiria tukaona kwamba kuna umuhimu wa kwenda pale na kuchukua video. Kwa hiyo nafikiri idea tulitoa wenyewe, lakini pia tuliona ni mzuri zaidi kwa sababu ile sehemu haijaonekana sana. Yeah.
Bwana mtazamaji wa BHT Media, niko na wanangu hapa kundi la Shizo. Kama ambavyo umeweza kusikia, washikaji wameupiga mwingi sana kwa mwaka huu 2022, ikiwa ndo tunaanza tu na huu ni mwezi wa 4. Jambo kubwa waliweza kufanya uzinduzi wa video ya Mama Samia. Ukweli wazee wameupiga mwingi sana.